فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, mtoto aliyesababisha kifo cha mama yake bila kukusudia anaweza kumrithi? Na ipi njia ili mtoto aweze kupata msamaha kwa Mwenyezi Mungu? Aljawab, alqatlu mani'un min mawani'i al-irthi baina alqatili walmaqtuli sawa'an akana alqatlu amdan au khata'an. Jawabu ni kwamba kuua ni kizuizi miongoni mwa vizuizi vya kustahiki mirathi baina ya muuaji na aliyeuliwa, sawasawa ikiwa kuua huko ni kwa kukosea kwa bahati mbaya au ni kwa makusudi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la yarithu alqatilu almaqtul sawa'an akana alqatlu amdan au khata'an. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hamrithi muuaji yule aliyeuliwa, kwa maana mwenye kuua hatomrithi yule ambaye ameuliwa, maanake yule ambaye amemsababishia yeye kifo, sawasawa ikiwa kwa makusudi au kwa bahati mbaya, kwa kukosea. Lakini vile vile zimekuja hadithi nyingine bila kubainisha kwamba ikiwa bahati mbaya au makusudi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi hadithin akhar ala itlaqi alqatl duna tamyizi naw'iyati alqatl, faqala alayhi salatu wassalamu, laysa liqatilin shay. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kubainisha hilo kwamba muuaji hana kitu au hana kitu chochote yule muuaji. Kwa maana hiyo, mithali imethibiti kuwa huyo mtoto amemuua mama yake, sawa sawa ikiwa hajakusudia au amekusudia, basi hukumu yake ni kwamba harithi, hatomrithi yeye, yani yeye hamrithi mama yake kwa kuwa amesababisha kifo chake, hata kama kwa bahati mbaya. Na wala asidhanie mtu kwamba hii ni dhulma katika fatwa au huu ni ugumu katika sheria, bali huu ndio wepesi wenyewe. Kanuni inatuambia kwamba innal amra idha dhaqa tasaa wa idha tasaa dhaqa, hakika jambo likiwa limewekewa nafasi kwa upana zaidi, basi hubinywa pia lile jambo likabanwa kidogo, na likibanwa pia huwa linaachiwa nafasi au kinyume chake, likiachiwa nafasi hubanwa na kibanwa huachiwa nafasi. Almuhimu ni kwamba kama lau ingeachwa mlango huu wa kwamba mtu ameua bahati mbaya hajakusudia, basi aendelee kurithi, ladaa lau turika hadha albab bi anna qatla alkhata yujibu alirth, law futiha hadha albab laddaa kullu qatilin bi annahu kana ala khata wa lam yaqtul bil'amd. Kama lau ungeachiwa mlango huo kuwa wazi, basi kila mwenye kuua angedai ya kwamba yeye ameua kwa bahati mbaya hajakusudia, na hiyo ingefungua mlango mbaya zaidi wa kuenea ufisadi katika ardhi na mauaji. La sufikati dimau istijalan lilmawarith, ingefunguliwa mlango huo, basi ingemwagwa damu nyingi sana, ili watu kukimbilia mirathi ya jamaa zao. Anaua, anasema bahati mbaya sijakusudia, tulikuwa safarini, gari bahati mbaya imepata ajali. Angeua bahati mbaya ilikuwa napita sikumuona, imemgonga na kitu fulani, ingepelekea kuzuka ufisadi katika ardhi mkubwa sana, na mauaji ya dhulma yangezidi kupita kiasi. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma zake akaweka katika sheria kuwepo mlango wa kuzuia viwasilishi vya kufanya mambo yaliyokuwa hayafai, ukafungwa mlango huo, saddu dharai, kufunga kila kiwasilishi katika jambo lilokuwa baya, ovu, lenye madhara, na hili ni miongoni mwalo. Ama kama ingelikuwa pengine huyo mtoto yeye ni kadhi mathalan, amehukumu kwa mujibu wa sheria kifo cha mama kwa mujibu wa sheria, pengine mama ameua mtu mwingine kwa makusudi, Akahukumu kwa kuwa ni kadhi, akamhukumu kwamba hukumu yake ni kifo kwa kuwa ameua kwa makusudi mathalan, hatarithi kwa sababu ameua kwa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa njia ya kufanya kwa makusudi, na hukumu iko wazi. Au mathalan kama itakuwa mfano mtoto ni daktari, mama ni mgonjwa, na ikathibiti tu kwamba amempa dawa ilajan tabiiyan alladhi asluhu la yumitu la yaktulu, kwamba mama amepewa dawa ya kutumia na mwanaye, tena dawa ya kawaida iliyokuwa haidhuru wala haiondoshi uhai katika asili yake, na kwa mujibu wa hali yake ya kiafya haiondoshi uhai, lakini ikafika siku yake tu katumia dawa ya kawaida ikawa amefariki. Hiyo haitozingatiwa kuwa amemuua kwa sababu ya dawa, kwa sababu dawa hiyo asili yake haiui. Kwa hivyo mazingira kama hayo zaidi yanatazamwa katika njia ya kupitia mahakama ya kadhi, na vile vile toba yake huyo kwa mujibu wa kosa lake atafanya toba kwa mujibu wa maelekezo ya Qur'ani tukufu. Atalazimika kutoa dia ya kuwa ameua kwa makosa, lakini hayo yote ni bora zaidi kwamba swala hili katika upande wa toba na masala ya dia arejeshe swala hili katika mahakama ya kadhi ili kutazamwa kwa undani zaidi namna gani ilivyokuwa katika tukio hilo mpaka kufikia hatua akawa yeye amezingatiwa kuwa amemuua mama yake. Swala hilo lirejeshwe katika mahakama ya kadhi kwa mujibu wa nchi ambayo anaishi muulizaji, ili kupata maelekezo zaidi ya kadhi kupitia uhalisia wa tukio hilo. Wallahu ta'ala alam.